Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam imepiga marufuku uuzaji holela wa silaha za jadi kama vile visu pamoja na mapanga katika maeneo ya barabara. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Benedict Mambosasa amesema maeneo yanayoongozwa kwa uuzaji wa silaha hizo ni Ubungo pamoja na Tazara.
Kwamba kanda maalum imepiga marufuku uuzaji wa silaha hadharani, silaha za jadi. Tukio hili ni la mara ya pili kusimama na kulisema hapa. Awali uongozi uliokuwepo ulikuwa umetoa katazo juu ya uuzaji holela wa silaha za kijadi aina ya mapanga, visu, pamoja na manati, na maeneo hasa ambayo ni sugu kwa biashara hii ambayo kimsingi haikubaliki ni maeneo ya Ubungo na kiasi kidogo maeneo ya kule Tazara. Niseme tu kuanzia sasa ni marufuku, tutawasaka hao wanaofanya biashara hizo, kwa sababu biashara hizo kimsingi, kwanza kutembea na silaha hadharani ni kosa la jinai, lakini wao wamekuwa wanatembea nazo na hawaishi kutembea nazo tu, wanaendelea pia kuziuza hadharani. Kwa hiyo yeyote ambaye atakiuka maelekezo haya ninayoyatoa, makatazo haya ninayoyatoa, ajue kwamba mkono wa sheria utakuwa pamoja naye.
Wakati huo huo, kamanda Mambosasa amethibitisha kuvamiwa kwa ofisi za mawakili wa Prime Attorneys maarufu kama ofisi za wakili wa Yusuf Manji na kusisitiza kuwa ofisi hizo ni za wakili wa kujitegemea.
Kuvunjwa kwa ofisi ambayo wengi mmeniuliza sana ya mawakili. Tukio hili limetokea tarehe 12 wa 9 2017 majira ya saa 7:45 za usiku. Kulipokelewa taarifa kuhusu kuvunjwa kwa ofisi ya mawakili hao, lakini jeshi la polisi lilifika eneo hilo na walipokuja kufanya upekuzi wakishirikiana na wahusika waligundua kwamba ofisi imeibiwa, lakini pia safe ambayo inatunza nyaraka mbalimbali na ndani kulikuwa shilingi milioni 3,700,000 vilifanikiwa kuporwa na wezi hao. Waandishi mmekuwa mnasema ni ofisi ya wakili wa Manji. Kimsingi sio mwajiriwa wa Manji, ni wakili wa kujitegemea ambao wanaendelea kufanya kazi ya kuwatetea wateja wao. Kwa hiyo aliyevamiwa na kuvunjiwa ofisi ni wakili wa kujitegemea. Ofisi yao iko maeneo ya mjini kati hapa. Aidha, baada ya taarifa hiyo kupokelewa, kama nilivyosema, askari walifika na kuendelea na upelelezi na ufuatiliaji wa wahusika waliotenda kosa hili, lakini mpaka ninavyoongea makachero na askari wetu wanaendelea na ufuatiliaji wa tukio hili, lakini mpaka hivi hakuna mtu aliyekamatwa kuhusiana na kosa hilo.